Taarifa kutoka katika klabu ya wananchi Yanga ni kwamba mchezaji wao kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliyemsajili wakati wa dirisha dogo, Jonathan Ikangalombo, sasa yuko fiti na anaweza akatumika wakati wowote kutegemeana na maamuzi ya benchi la ufundi chini ya mwalimu Miloud. Ni kwa sababu yeye Jonathan Ikangalombo alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa maelezo ya Yanga ni kwamba hakuwa fiti, lakini sasa yuko tayari kuitumikia klabu yake hiyo mpya ya Yanga kwa maamuzi ya mwalimu Miloud. Na miongoni mwa wachezaji walioonekana wakisafiri na timu hiyo kuelekea jijini Mwanza na tayari kuanza mazoezi kujifua kwenye uwanja wa CCM Kirumba ambako watacheza dhidi ya Pamba katika mechi yao ya raundi ya 22 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024-2025, yeye Ikangalombo alikuwa ni miongoni mwao. Na kwa mujibu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma chini ya Ali Kamwe ni kwamba Ikangalombo yuko fiti kweli kweli, na wenyewe wanamtambulisha kama ni Lombo Master. Yeye ni time bomb, ni kwamba yuko tayari sasa wakati wowote bomu lake liwalipukie wapinzani wao katika michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaweza ikawa ni mikwara ndio kuwatisha wapinzani wao wanaopambana nao katika mechi 9 zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukizama ndani zaidi unagundua kwamba kweli kama Ikangalombo yuko fiti, manake mwalimu Miloud na Yanga yake wameongezewa silaha nyingine ya kuwaletea madhara wapinzani. Habari hizo sio habari njema kwa wapinzani wa Yanga katika mechi zilizobaki za Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine wanayoshiriki, kwa sababu Ikangalombo anakwenda kuongeza mtaji mwingine, silaha nyingine hatarishi kwa wapinzani wa Yanga, hasa kwenye eneo lao la kushambulia pindi wanapokabiliana na wapinzani wao katika kusaka mabao. Ni kwa sababu gani? Mpaka sasa Yanga ambayo Ikangalombo hajaanza kucheza, Ikangalombo ambaye kwenye mfumo wa Yanga baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo walio ukabaji na viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, anatarajiwa Ikangalombo kuwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, mahala wanakocheza Maxi Mpia Nzengeli, anakocheza Peodoh Pacome Zouzoua, anakocheza Stephane Aziz Ki, anakocheza hivi karibuni Clement Mzize, Walid. Sasa hao wote ukiwataja katika performance yao, viwango vyao vya ufanisi hivi karibuni wamekuwa na kiwango cha juu mno kiasi ya kwamba Yanga iko pale juu kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ndio timu yenye pointi nyingi baada ya mechi 21 wana pointi 55, yes. Lakini pia sio tu points 55, lakini pia Yanga ndio inayoongoza kwa mabao ikiwa imeshafunga mabao 55. Lakini ni kufikishwa kwa idadi hii kunatokana na ufanisi sio mchezaji mmoja tu pekee anayetegemewa, bali wale wote wa safu ya ushambuliaji na viungo wao wamekuwa wakifanya jukumu la kufunga mabao. Ndio maana leo hii Yanga katika orodha ya wafungaji 10 wanaoongoza kwa mabao hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, utagundua wale wanaoongoza ni pamoja na Prince Dube mwenye mabao 10 ni wa Yanga, lakini kuna Clement Mzize Walid, Mzize naye ana mabao 10 kama Prince Dube. Kwa lugha nyingine wao miongoni mwa wale wanaoongoza, pamoja na kiungo wa ushambuliaji wa Simba, mchezaji kimataifa kutoka Ivory Coast, na maanisha Jean Charles Ahoua ambaye naye ana mabao 10. Sasa wale watatu wanaongoza kwa mabao 10, wawili wanatoka Yanga. Lakini katika orodha hiyo pia kwenye 10 bora wanaongoza kwa mabao yupo Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome tayari naye ameshafunga mabao 7. Kwa hiyo unaona wachezaji watatu tayari wamefunga mabao 27 kati ya yale mabao 55 yaliyofungwa na Yanga. Lakini sio tu kufunga, wanatoa assist hawa watatu. Kwa mfano Prince Dube tayari ameshatoa assist 7. Kwa lugha nyingine zile tunasema goals involvement, kuhusika kwake katika mabao moja kwa moja ni mabao 17. Lakini Mzize naye ameshatoa assist 3. Kwa lugha nyingine amehusika katika mabao 13. Huyu Pacome Zouzoua yeye ameshatoa assist 6, naye amehusika katika mabao 13. Ukiangalia hapa jumla yake utagundua hawa wachezaji watatu peke yake, hapa utapata 3 ukijumlisha, alafu utaondoka na 1, 2, 3, 4, wamehusika katika mabao 43 hawa watatu peke yake, ambapo ndani yake kuna mshambuliaji kinara Prince Mpumelelo Dube. Mzize naye ni mshambuliaji kinara, lakini mwalimu Miloud hivi karibuni ili kupata huduma ya Mzize na Prince Dube kwa wakati mmoja amekuwa akimpanga Mzize kama miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji, akionekana anatokea pembeni, kulia ama kushoto, lakini cheza yake mara nyingi wanaye anaingia ndani. Sasa mabao 43 kwa watatu. Pacome yeye anafahamika, anaonekana kama anatokea kushoto kwenye makaratasi, lakini cheza yake huwa anatokea kushoto huko anakopangwa, lakini wakati mwingine anaingia kati, wakati mwingine yupo kushoto. Hapa sijamjumuisha Stephane Aziz Ki ambaye yeye ana mabao 5, ana assist 5, amechangia mabao 10. Ukiongeza hapa unagundua wachezaji wanne wamehusika mabao 53, kwa maana ya Dube, Mzize, Pacome, Stephane Aziz Ki mabao 53, ukiongeza na Stephane Aziz Ki 5 na assist zake 5. Sasa kwenye eneo hilo hilo ambalo ni tishio mno, kwa sababu idadi ya mabao yanayopachikwa yaliyohusisha hawa watatu na Aziz Ki ukiongeza wanne, nikasema jumla inakuwa mabao 53, inazidi idadi ya mabao ya timu zote zilizosalia ukilinganisha. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kuna kasi kubwa upachikaji mabao. Sasa kwenye eneo hili ndilo ambalo anakuja kuongezeka Jonathan Ikangalombo. Yeye sifa yake kubwa ni pamoja na kasi, ni pamoja na uwezo wa kupachika mabao pindi fursa hiyo inapopatikana. Makali hayo aliyaonyesha wakati akiwa katika timu aliyokuwa akiichezea ya AS Vita, huyu Jonathan Ikangalombo. Na anapotumika manake akitokea pembeni, staili yake ya kucheza ni kama wanaocheza kina Mzize, kama wanaocheza Maxi Mpia Nzengeli ambaye naye katika mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa alikuwa kwenye kiwango bora sana. Ni eneo hilo hilo. Anacheza kwa kuingia ndani, sio mzuri sana wa kwenda pembeni ili akapige cross, kuongeza mapana ya uwanja. Anapocheza yeye, beki wake ama kushoto au kulia, maana kote anaweza kucheza, ndiye mwenye kazi ya kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Yeye anaingia ndani, tunasema ana cut in na kuwa supportive striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, akiungana na wenzake ambao kiungo wao ukabaji mojawapo, naye anapanda kwenda kucheza eneo hili, kama ilivyo kwa winga mwingine wa upande ambao tofauti na yeye anakocheza, ambaye naye wanaposhambulia anaingia ndani kuongeza idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga katika kushambulia. Kasi yao kuwa direct sana, kuwa na mpira moja kwa moja chini ya Miloud kumewasaidia kuendeleza kile alichokuwa anafanya Ramovic katika upachikaji mabao. Kuwapo kwa Ikangalombo sio habari njema kwa wapinzani wa Yanga, ni balaa kweli, ni bomu kama la kutegwa. Lakini je, hili linalozungumzwa, kile ambacho ameshaanza kukionyesha mazoezini, akiwa na nishati kubwa, anaonekana na nguvu za kutosha na ana kasi, atakionyesha katika ligi pindi akipata nafasi ya kucheza? Lini ataanza kupata nafasi ya kucheza? Hayo yote ni swala la kusubiri, lakini kwa taarifa rasmi ni kwamba Ikangalombo yuko fit kuongeza mtaji wa kocha Miloud katika kusaka mabao dhidi ya wapinzani wake. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.